E bana, mambo yamekuwa ni mengi, stories zimekuwa ni nyingi. Kuna siku ambayo nilikuwa nazungumzia nyimbo ya mwamba mmoja kuitwa Stromae ambayo inaitwa Papaoutai, ndio. Sasa hii ni nyimbo ambayo inaonekana kuchukua headline na kufuatiliwa kwa wingi zaidi kupitia mtandao wa TikTok hivi karibuni. Tumekuwa tukiona ukichukua headline na ukiwa trending kupitia TikTok na Instagram na vitu kama hizo. Sasa huu ni wimbo ambao umesikika na umeshika umaarufu zaidi, ambao pia unatumika sana kwenye reels, ambao unaitwa Papaoutai. Wengi wanadhani kwamba ni wimbo ambao ni mpya, lakini hapana, sio kweli. Nilizungumza siku moja na leo naomba nizungumze tena kwamba huu ni wimbo ambao of course una muda tangu uwe released out mwaka 2013, na of course ulitungwa na msanii ambaye ni maarufu kutokea Ubelgiji mwenye asili ya Rwanda, anaitwa Stromae. Kitu pengine ambacho kijui, Papaoutai ni kifupi cha maneno ya Kifaransa ambayo unaweza kusema Papa Ute, yaani kwa maana ya baba uko wapi, Papaoutai. Sasa of course Papaoutai ni wimbo ambao ni wa hisia kali ambao unamuelezea Stromae akiomboleza kumpoteza baba yake mzazi Pierre Rutare, ambacho hujui, hii ni story ambayo ni ya kweli kabisa ambayo imeandikwa kwenye nyimbo hii. Of course huu wimbo unaelezea namna ambavyo Stromae alimpoteza baba yake ambaye aliuliwa kwenye mauaji ya kimbari pale nchini Rwanda mwaka 1994, ambapo Stromae alikuwa na umri wa miaka 11 wakati huo. Sasa katika mauaji hayo ya kimbari, Wahutu waliendesha kampeni kali ya kuangamiza Watusi. Of course takriban watu 800,000 hadi milioni 1 waliripotiwa kuuawa ndani ya siku 100, huku wanawake kati ya 250,000 hadi 500,000 wakibakwa. Watusi walikuwa waathirika wakubwa zaidi wa mauaji ya kimbari, lakini hata baadhi ya Wahutu waliokataa kushiriki mauaji hayo nao waliuawa na Wahutu wenzao. Stromae akiwa na maumivu makubwa zaidi ya kumpoteza baba yake, aliandika wimbo huo wa Papaoutai kuelezea hisia zake za kukosa uwepo wa baba na athari ya pengo hilo katika of course maisha yake. Wimbo huo pia umevuma zaidi kwa miaka mingi na kwa sasa una zaidi ya takriban watazamaji bilioni 1 pale katika mtandao wa YouTube. Stromae akiwa na maumivu makubwa kama nilivyokuambia, alitumia kalamu yake kuweza kuwasilisha hisia zake. Mwishoni mwa mwaka 2025, kampuni ya teknolojia ya artificial intelligence kwa maana AI iitwayo Fake Colors ilitengeneza AI cover ya wimbo huu of course, ambao ulibadilishwa na kuupa ladha ya Afro Soul yenye vionjo vya muziki wa Kiafrika, hali ambayo ilifanya usikike wa kipekee na kugusa hisia zaidi ya hata ile toleo la asili. Ndiyo maana kwa sasa wengi wanadhani kwamba huu ni wimbo mpya, kumbe ni historia tu yenye uzito mkubwa nyuma yake. Ukiangalia miaka hiyo, miaka 2014, baada ya nyimbo kuwa released out, tumekuwa tukiona hata dancers wengi hata katika majukwaa mbalimbali kama Dance Mia Mia kwa hapa Bongo Tanzania, kuna watu walikuwa wakitumia huu wimbo kama nyimbo ambayo ni ya kuchezeka. Pengine ni kwa sababu pia hata maneno yaliyoko mule ndani ni maneno ya Kifaransa, mwingine anacheza akijua kwamba ni wimbo wa kucheza na vitu kama hizo. Kabla ya huu wimbo ama hii cover kutengenezwa, wimbo mwanzo ilikuwa na miondoko fulani hivi ni ya kama afrobeat fulani hivi, lakini sasa ni kama imeongezewa hisia sana kupitia aina ya instrument ambazo zimetumika kwenye kuweza kutengeneza maana halisi ya wimbo wenye hisia nzito. So Papaoutai, baba uko wapi, kwake Stromae inazidi kufanya poa zaidi, na mimi nikasema leo nikupitishie update kidogo kuhusiana na huo wimbo. Ishi nayo kupitia Orange Media. Mimi naitwa Mr Vibe. Mimi.